Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Hakika mwenyekiti, jina langu naitwa Ali Saidi Ali Baamir.
Jina? Karibu tafadhali.
Ewa. Kwanza napenda nitoe shukurani kwa ujumla kwa uongozi mzima wa jumuiya yetu kutokana na hatua na juhudi mbalimbali wanazozichukua kwa lengo la kufanikisha maendeleo na mshikamano wa watu wa Shengejuu. Naomba nitoe rai kidogo kwamba kuliongoza jambo linalohusu watu zaidi ya mmoja ni kazi kubwa, hasa sisi watu wa Shengejuu tunajijua ni watu wakaidi, watu ambao kwamba mwamko wetu ni mdogo. Sasa kwa hiyo kama mwamko ni mdogo, tunawategemea nyinyi mtupe changamoto ya kutuamsha. Baadhi yetu tuko usingizini. Sasa kama hivyo ndivyo, hapa kuna masuala mawili na zaidi ya mawili. Kwanza suala la uhakiki lilizungumzwa, alafu likaguswa na suala ambalo kwamba linahusiana na maendeleo, kwamba ipatikane ardhi. Je, swali hiyo ardhi inatakiwa ardhi ya ukubwa gani? Na hiyo ardhi itakuwa ni dhamana kwamba kwa nini nataka kulifanya, kama ni mkopo, kama ni vipi, itakuwa ni dhamana hiyo ardhi. Sasa kama hivyo ndivyo, kwa sababu ardhi kama Bwana Shebe kutangulia kusema kwamba ardhi tunazo, alhamdulillah, lakini nataka kujua kwamba ule ukubwa wa ardhi unaotakiwa ni wa eka moja, eka mbili, nusu eka, ili tujue namna ya kuingia porini kuitafuta hiyo ardhi, kwa sababu wakati wa leo ni wakati wa maendeleo. Wakati wa leo hata tumechelewa, lakini hatujachelewa, ni wakati wa maendeleo. Tunatakiwa tujijengee misingi ya maendeleo, na maendeleo haya si kwa ajili ya sisi, ni kwa ajili ya vijana wanaokuja, ili wakute kwamba wazazi wetu walianzisha hili na kwa kutumia misingi hii na rasilimali hizi. Sasa kwanza sisi tupaswe hizi rasilimali kuziheshimu, kwamba hizi rasilimali tukiziheshimu zina faida kubwa mbele yetu. Itakuwa ni somo, ni darasa tumelitoa kwa watoto wetu. Kama hivyo ndivyo, mimi ninafikiria kwamba tujaribu kuingia kwenye mchakato wa kuitafuta ardhi, na ardhi sio ya kutafuta, ni kwenda kuandaa mipango tu ya kupatikana ardhi, ili ardhi itusaidie katika mambo yale tumekusudia kuyafanya ya Jumuiya ya Maendeleo ya Shengejuu. Kwa hiyo naomba kwa ufupi kwanza niishie hapa, na baadaye inshallah kama ikibidi tutarudi tena katika kutoa maoni yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, hata makofi hamna jamani.